Karibu msikilizaji kusikiliza historia ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Ni fursa kwako kuongozana na Mtakatifu Rita mwenyewe katika hija hii ya maisha yake, kuanzia kuzaliwa kwake, utakatifu wake mpaka kufa kwake. Mwandaaji wa makala hii ni Padri Erastus Elias Mgani. Ungana nami msimulizi wako Eric Mlindima, na hii ni sehemu ya kwanza. Karibu. Hebu fikiria kuwa umesafiri kutoka nyumbani mpaka Kashia ili kuanza hija kwa kupita sehemu mbalimbali alizoishi Mtakatifu Rita wa Kashia. Pindi unafika katika basilika ya Mtakatifu Rita kule Kashia, nje ya basilika unakutana na sista anatoka ndani ya basilika. Ukimwangalia usoni unatambua kuwa ni mzuri, amechangamka na anatabasamu la upendo wa Yesu. Anapokuona anakukaribisha kwa furaha. Unapomwangalia tena unagundua ameshika msalaba na maua ya mawaridi mikononi mwake. Utadhani ya kwamba ametoka kupamba ndani ya basilika. Ukimwangalia tena vizuri utashangaa kuona ana kovu la kidonda kwenye paji la uso wake. Ukiwa unaendelea kumwangalia hivyo na kutaka kumuuliza utaratibu wa hija, yeye anakusogelea na kuanza kukusalimia kama ifuatavyo: Tumsifu Yesu Kristu. Naona unaniangalia vizuri. Nadhani unataka kujua utaratibu wa hija hapa Kashia. Usijali, nipo kwa ajili yako. Nimeamua leo kukusindikiza kwenye hija yako yote ili usihangaike. Lakini kabla hatujaendelea na jambo lolote, naomba nijitambulishe kwanza. Jina langu naitwa Rita wa Kashia. Wengi wamezoea kuniita mtakatifu wa mambo yaliyoshindikana. Nimekuja toka mbinguni ili kuungana nawe katika hija hii unayoifanya. Nilifariki dunia jioni ya tarehe 22 mwezi Mei mwaka 1457 na kupewa taji la utakatifu tarehe 24 mwezi Mei mwaka 1900 na Baba Mtakatifu Leo wa 13. Jina nililopewa na wazazi wangu utotoni lilikuwa Margarita, au kwa Kiswahili Margareti, yaani kitu cha thamani. Malaika wa Mungu alipendekeza jina hilo kwa wazazi wangu kutokana na mpango wa Mungu kupitia mimi mtumishi wake nisiyestahili. Kama ambavyo kuna utamaduni wa kufupisha majina, baadaye jina langu lilifupishwa na kuwa Rita. Zilichukuliwa herufi 4 za mwisho toka jina Margarita. Leo ndivyo ninavyojulikana dunia nzima, Mtakatifu Rita wa Kashia. Nilizaliwa miaka 500 iliyopita katika kijiji cha Roccaporena karibu na mkoa wa Umbria, nchi ya Italia. Roccaporena ni kijiji kidogo maili 3 nje ya Kashia, kando ya mto mdogo. Lipo bonde linalotenganisha mlima na kilima kidogo, na hivyo ukiangalia mandhari ya mahali pale kwa mbali utaona ni pazuri. Nilizaliwa siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi Mei mwaka 1377 nikiwa mtoto pekee wa wazazi wangu Antonio Manzini na Amata Ferri. Namshukuru sana Mungu aliyenipendelea kiasi kwamba nilifariki dunia tarehe ile ile ya kuzaliwa, yaani Mei 22 mwaka 1457. Ubatizo wangu ulifanyika katika kanisa la Bikira Maria huko Kashia. Hii ilitokana na kwamba kijijini Roccaporena hapakuwa na kisima cha ubatizo. Kuzaliwa kwangu kulikuwa hivi. Siku moja mama yangu Amata alipokuwa akisali, malaika wa Mungu alimtokea katika maono, akamwambia kuwa ulikuwa mpango wa Mungu kumpata mtoto msichana ambaye tangu utoto wake atakuwa ametiwa mhuri wa utakatifu. Mtoto huyo atakuwa na vipawa mbalimbali na fadhila nyingi. Huyo atakuwa msaada kwa wasio na msaada, kwani atakuwa mwombezi waliosetwa na nyota ya pekee katika kanisa Katoliki. Maneno ya malaika yalikuwa kweli, kwani mama yangu Amata alipata mimba na kunizaa mimi na kuniita Margarita. Namshukuru sana Mungu kwa kunipendelea na kunipa baraka na neema hizi tangu utotoni. Pale kijijini kwangu Roccaporena, wanakijiji wenzangu waliona kuzaliwa kwangu kama muujiza wa pekee. Hii ilitokana na ukweli kuwa umri wa mama yangu Amata Ferri ulikuwa mkubwa kutosha kiasi cha kutokuwa na matumaini ya kupata mtoto tena. Haya yote kwa Kwa binadamu hayawezekani, lakini si kwa Mungu, maana vitu vyote vinawezekana kwa Mungu. Leo ni siku nyingine tuliyopewa na Mungu. Tunamshukuru kwa baraka zake. Leo tunaelekea Roccaporena, kijiji nilichozaliwa na kuishi kwa miaka mingi. Nakipenda kijiji cha Roccaporena na waombea sana watu wa kijiji changu ili nao waweze siku moja kufika mbinguni nilipo mimi. Ni mwendo wa kilomita kama 5 kutoka hapa Kashia. Nilizoea kutembea mara kwa mara nilipofika Kashia kuwaona masista na mapadri. Miaka 500 imepita sasa. Sasa tunapita pembeni ya mto katikati ya milima ya mawe ambayo utadhani mawe haya yatakuangukia. Wala usiogope, kwani mawe haya niliyaona na niliyaacha na bado yapo vile vile. Barabara yake imepindapinda kufuata kona kona za bonde lenye mto. Upande wa kushoto wa barabara upo mto unaotiririka toka Roccaporena kuelekea Kashia. Katika kijiji hiki cha Roccaporena nilikutana na Mungu kwa namna ya pekee kupitia mpango wake wa uumbaji. Tangu utoto wangu niliyapenda mazingira kwa namna ya pekee. Nilipenda viumbe kama ndege, nyuki, maua na hasa mawaridi, mimea, milima na maji ya mto. Nilipenda pia kufanya kazi na kutunza bustani ya mboga na matunda. Kitu cha pekee sana, nilipenda sana kuongea na Mungu kupitia sala ya mazingira na uumbaji wake. Mungu aliweka neema nyingi katika kijiji hiki cha Roccaporena. Tangu zamani hapa kuna njia inayopanda mlimani kwenye bustani yangu ya zamani wakati naishi hapa kijijini. Kama unavyoona, njia hii ina kona kona nyingi. Ngoja sasa tupande kuelekea bustani hiyo. Siku hizi watu wanaiita bustani ya miujiza. Humo kwenye bustani nilipenda kulima mawaridi, mboga na matunda mbalimbali. Njiani kuna vituo vya njia ya msalaba. Vituo hivi vimewekwa siku hizi. Enzi zangu havikuwepo kabisa, wala barabara hii haikuwepo. Sasa kimya kimya tusali njia ya msalaba huku tunaelekea kwenye bustani hii ya miujiza. Sasa tumefika katika bustani hii nzuri. Hapa tulipo kuna ardhi yenye mawe mawe mengi, lakini ni ardhi yenye rutuba ya kutosha kutoa mazao. Ndani ya bustani hii kama unavyoona kuna mawaridi yalozungushiwa nyaya za fensi. Hizi fensi zimewekwa baadaye ili kutunza historia ya bustani. Ndivyo ilivyoonekana bustani hii wakati wa mwezi Machi. Muda huu wa mwezi Machi hakuna mawaridi yaliyochanua. Ni muda wa barafu kali. Katika bustani hii Mungu aliotesha waridi zuri sana kwa ajili yangu. Lilikuwa waridi la upendo wakati nipo kitandani na hangaiko kwa mateso ya ugonjwa wangu. Waridi lile lilinifariji sana na kupoza mateso yangu. Mateso yale yalipita na sasa Mungu amenipa neema ya kufurahia utukufu wake mbinguni. Namshukuru sana Mungu kwa upendo alionijalia. Na kuombea na wewe ili siku moja ufike mahali pa furaha na amani pale nilipo huko mbinguni. Mpenzi msikilizaji, mwisho wa sehemu hii ya kwanza ni mwanzo mzuri wa sehemu nyingine ya pili. Bila ya shaka umeelimika na kufurahi kufanya hija hii na Mtakatifu Rita mwenyewe toka kijiji cha Roccaporena hadi Kashia. Nawe usisite kusali na kumwomba Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia ili usaidiwe katika maombi yako. Ungana nami katika sehemu ya pili kusikiliza historia hii ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Kwa heri.